Habari ndugu zangu watazamaji, wale wote ambao mnafuatilia chaneli yangu ya Fungilwa TV katika YouTube. Siku ya leo nataka nizungumzie somo juu ya ugonjwa wa saratani ya shingo la uzazi ambayo kitaalamu inatambulika kama cervical cancer. Ndugu zangu, tunapaswa kuelewa kwa nini sasa kuna kundi kubwa la wanawake wanaofariki dunia kwa sababu ya kansa la uzazi, kansa la shingo la uzazi. Tunapaswa kuelewa nini maana ya kansa la shingo la uzazi. Kansa la shingo la uzazi ni aina ya saratani ambayo inashambulia seli zilizo kwenye ngozi laini katika shingo la uzazi. Ni aina ya saratani ambayo inashambulia katika ngozi laini. Na tuelezane kwa mfano, ni aina ya saratani ambayo inashambulia katika ngozi iliyokuwa laini katika eneo la shingo la nini la uzazi. Saratani ya shingo la uzazi inashambulia maeneo haya hapa ya cervix. Sasa tunavyosema saratani inashambulia katika eneo la shingo la uzazi katika nyama ambayo ni ngozi laini, ziko kwa sababu kuna takwimu la Shirika la Afya Duniani la mwaka 2014 lilitoa taarifa ya kwamba Shirika la Afya la Dunia lilitoa tamko kwamba kuanzia ule mwaka 2014 lilisema kwamba kitakwimu dunia nzima kwa mwaka wanawake wanaopata changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi ambao ni shingo la uzazi kwa mwaka wanafika 75,000 dunia nzima. Lakini wale ambao watawahi kupata matibabu na wakapata matibabu stahiki, basi walio wengi wale ambao ni wachache huwa wanafariki dunia, na asilimia kubwa, chanzo kikubwa cha kufariki dunia wanawake ambao wanasumbuliwa na saratani la shingo la uzazi ni wale ambao wanachelewa kupata matibabu. Sasa imagine mwaka 2014 Shirika la Afya Duniani lilisema kwamba wanaoambukizwa saratani ya shingo la uzazi kidunia nzima ni watu 75,000, lakini wanaopoteza maisha ni watu 50,000 kidunia nzima. It means kwamba watu 25,000 ni watu ambao huwa wanawahi kupata matibabu stahiki. It means kwamba ukichelewa kupata matibabu, basi kundi kubwa linaweza kupoteza maisha. Sasa utajuaje kwamba kuna changamoto au una changamoto ya shingo la uzazi? Ni sababu zipi ambazo zinapelekea wanawake wakapata saratani la shingo la uzazi? Sababu ya kwanza ambayo inasababishwa mwanamke akapata saratani la shingo la uzazi ni kuwa na kirusi cha HPV, na ni miongoni mwa kirusi ambacho wanawake wengi, mabinti wengi wanakipata kupitia ngono isiyokuwa salama. Sasa ukipata kirusi hiki, unaweza ukapata kirusi hiki kwa wewe mwanamke au binti ambaye unaanza kushiriki ngono isiyo salama ukiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, ndugu wa Kenya, ndugu watu wa Zambia ambao mtafuatilia clips hizi yangu, ambao watu wengi sana huwa mnanifuatilia kwenye channel yangu, mnapaswa kuelewa kuna madhara makubwa sana ya mwanamke au binti mdogo ambaye hajafikisha miaka 18 kuanza ngono isiyokuwa salama. Miongoni mwa dalili hatarishi ni hii, mbeleni kuja kupatwa na changamoto ya cervical cancer ambayo ni saratani la shingo la uzazi. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea mwanamke akapata saratani la shingo la uzazi ni matumizi ya vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Lakini sababu nyingine ni upungufu wa kinga mwilini. Hapa tunaona wahanga wa HIV. Ukiwa ni mhanga wa HIV na hufuati ushauri wa daktari, ikiwepo ni kumeza zile dawa za ARV, lakini pia kuto kuhudhuria kliniki yako ya afya yako mara kwa mara, basi utakuwa uko hatari zaidi kupata changamoto ya cervical cancer ambayo tunasema ni saratani ya shingo la uzazi katika eneo la cervix.
Lakini pia mtu mwingine ambaye yuko hatari zaidi kupata changamoto hii ya cervical cancer ni yule mtu ambaye anashiriki ni mwanamke ambaye ana mwanaume ambaye ana wapenzi wengi. Yaani wewe mwanamke ukishakuwa una wapenzi wengi au mume wako akawa na wapenzi wengi, anaweza akachukua kirusi cha HPV kwa mwanamke mwingine akakuletea wewe mwanamke wa ndani, at the end ukapata changamoto ya cervical cancer au saratani ya shingo la uzazi. Ndugu zangu, tunapaswa kuelewa, tunazungumzia tu shingo la uzazi, shingo la uzazi. Kazi ya shingo la uzazi ni nini? Ambayo ni cervix. Yaani kwa lugha rahisi, kazi ya hiki kitu ninachokionyesha, kazi ya hili shingo la uzazi, kazi ya hili shingo la uzazi, ndugu zangu watazamaji, kazi ya kwanza ya cervix kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke ndiyo kiungo pekee ambacho tunaweza kusema kwamba kazi mojawapo ya cervix ni kupitisha mbegu kutoka kwenye eneo la uke wa mwanamke, kupitisha mbegu hapa ili ziende kwenye fallopian tube, then zikarutubishwe kwenye ovary. Kwa kazi ya kwanza ni kupitisha mbegu za kiume kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke kupitia vagina yake, zinapita hapa kwenye cervix then zinaenda kurutubishwa kule. Kazi nyingine ya pili ya cervix ndio mlango ambao mtoto huwa anatoka mwanamke anapojifungua. Kwa hiyo tuna kipengele hiki tunachokizungumza ni kipengele kipana ambacho Watanzania mnapaswa kuelewa, au wale wote ambao mnafuatilia clips hii mnapaswa kuelewa. Dalili zifuatazo wewe mwanamke ukiwa nazo ni ishara kwamba una saratani la shingo la uzazi. Ndugu zangu, nisisitize hapa. Saratani la shingo la uzazi kwa wanawake, ukiona limejionyesha ujue hiyo shida imeanza muda mrefu. Na ukifuatilia wanawake wengi wana saratani la shingo la uzazi, lakini hawaelewi kama wana saratani la shingo la uzazi. Sasa natoa dondoo fupi, ukiona una dalili hizi wewe mwanamke, ujue una saratani la shingo la uzazi. Unapaswa kufanyeje? Unapaswa kufika kwenye kituo chako cha kutolea huduma kilichokuwa karibu na wewe upimwe. Ukipimwa ukionekana una vimelea vya saratani la shingo la uzazi, ukianza tiba, manake unaondokana na kifo kitakachokupelekea wewe ukapoteza maisha kwa saratani la shingo la uzazi, kwa sababu ndio ugonjwa pekee ambao unaongoza wanawake sasa kufariki dunia. Dalili ya kwanza ambayo inakujulisha kwamba wewe mwanamke una vimelea vya kansa ya shingo la uzazi. Dalili ya kwanza ni kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Ukiona unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, unapaswa kufika kwenye kituo chako cha kutolea huduma ufanyiwe kipimo. Nitataja vipimo hapa chini ya video hii. Nitataja aina ya vipimo ambavyo vinatumika kupima kansa ya shingo la uzazi. Dalili ya pili ni kupata maumivu ya kiuno yasiyokoma. Unajua kuna watu wengi sana hususan wanawake wa mama wanalalamika kiuno, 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 kiuno. Kwa nini kiuno kiume wakati una changamoto ya saratani la shingo la uzazi? Kwa sababu kiuno ni miongoni mwa viungo ambavyo vina uhusiano mkubwa na kizazi cha mwanamke. Sasa ukiona wewe mwanamke unakumbana na maumivu ya kiuno yasiyokoma, umetumia madawa juu ya madawa, huponi changamoto yako ya kiuno, basi nenda kwenye kituo cha kutolea huduma kilichokuwa karibu na wewe upimwe kama una vimelea vya saratani la shingo la uzazi, kwa sababu kufanya hivyo utajihakikishia usalama wa kizazi chako. Kufanya hivyo utajiepushia kifo ambacho kisichotarajia. Lakini dalili nyingine za kujua kwamba wewe mwanamke una saratani la shingo la uzazi, hata kama haijaanza kujionyesha ukajijua, lakini ukiona dalili hii ujue una saratani la shingo la uzazi. Dalili hii ni ipi? Ni mwanamke kutokwa na damu isiyo ya hedhi na isiyo ya kawaida kwenye uke wako. Ukiona mwanamke unatokwa na damu isiyo ya hedhi Isiyo ya kawaida kwenye uke wako, unapaswa kufika kwenye kituo cha kutolea huduma kilichokuwa karibu na wewe wa kufanyia uchunguzi. Kama una vimelea upate matibabu, kwa sababu kuwa hivyo ni kuokoa kizazi chako na pia na kuokoa uhai wako, kwa sababu saratani ya shingo la uzazi inaua. Nasisitiza ndugu zangu mnaonitazama. Lakini dalili nyingine ambayo wanawake wengi wanakumbana nayo lakini hawaelewi, aidha hawaelewi kwa kutokujua au wanaelewa lakini hawa make sense kwamba ni kitu gani. Wewe mwanamke ukiona unatokwa na maji ukeni yenye harufu mbaya, yenye harufu kunuka, ujue ni dalili pia mojawapo ya saratani la shingo la uzazi. Huenda haijawa chronic mpaka ikaanza ukatokwa na mabonge ya damu yenye harufu mbaya, lakini kuiona dalili hii kutokwa na majimaji ukeni yenye harufu mbaya tena ya kunuka ni mara kwa mara, basi ujue ni dalili mojawapo ya saratani la shingo la uzazi. Wengi huwa wanahisi huenda na PID, atatumia dawa ya PID haponi. Mwingine atahisi huenda ni UTI, atatumia dawa ya UTI, utakuta haponi. Ndugu zangu, ninazungumza haya mimi Dr. Fungilwa niko Njombe, ninawaelekeza haya kwa faida ya afya ya wakina mama, kwa faida ya Mtanzania mmoja mmoja, kwa faida pia ya taifa kiujumla, kwa sababu saratani ya shingo la kizazi kwa wanawake sasa linaua watu wengi. Kwa hiyo sasa, kwa nini tupoteze nguvu ya Mtanzania ambaye huenda angepata elimu, angeelewa, angejua jinsi gani anapona kwa haraka, kwa sababu tunaona Shirika la Afya Duniani limeweka kisa kikubwa sana, watu 75,000 kila mwaka wanapata saratani la shingo la uzazi, wanaofariki kila mwaka duniani, kila mwaka wanaofariki ni watu 50,000. It means kwamba kundi kubwa la watu hawana elimu. Sasa watu 25 peke yake ndio ambao hawafariki kutokana na kuwahi matibabu wanapoona dalili hizi nilizozitaja. Dalili ya kwanza nimesema kutokwa na damu isiyo ya kawaida ukeni. Dalili ya pili kutokwa na majimaji yenye harufu mbaya ukeni. Dalili ya tatu hedhi isiyokuwa na mpangilio. Dalili nyingine pia ni mwanamke kupata maumivu wakati anashiriki tendo la ndoa au anaposhiriki tendo la ndoa damu zinaanza kumtoka. Kwa hiyo ndugu zangu, je, ni kipimo gani ambacho kinafaa kwa wewe mwanamke kuchunguzwa utakapoenda hospitali, zahanati, kituo cha afya kilichokuwa karibu na wewe? Vipo vipimo viwili ambavyo ni common. Kipimo cha kwanza kinaitwa colposcopic, kinaitwa colposcopy au colposcopic. Hiki ni kipimo ambacho kinatumia darubini. Ndugu zangu, hiki ni kipimo ambacho kinatumia darubini, kinaitwa colposcopy. Ni kipimo ambacho kinatumika kuangalia seli zilizo ndani ya ngozi inayozunguka shingo la uzazi. Ni kipimo ambacho kinatumia darubini. Kipimo hiki kinatumika kuangalia seli zinazozunguka ngozi hii ya shingo la uzazi, kinaingizwa huku ukeni. Hiki kipimo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Afrika, hiki kipimo wenzetu watu wa India, kipimo hiki wao wanalipia dola 14,500 dola no, ni kipimo ambacho watu wa India wanalipia rupia 14,500 rupia kwa fedha ya Indian rupia, lakini kidola ni dola 173.55 katika Indian rupia. Kipimo cha colposcopy watu wa India wanalipia 14,500 Indian rupia, lakini kidola katika fedha za kigeni kipimo cha colposcopy kina it is so very expensively kina dola inakuwa ni dola 173.55. Lakini katika fedha za Kitanzania hususan kwa sisi tulioko Tanzania hapa, kipimo cha colposcopy matibabu yake Kupata kipimo hiki ni fedha zisizopungua 473,813.05, 473,813.05 ni fedha ya Kitanzania kupata kipimo cha colposcopy. Kwa nini it is so very expensive? Kwa sababu ndugu zangu, matibabu ya saratani la shingo la uzazi, matibabu yake ni fedha zisizopungua milioni 8. Matibabu maximumly, kila kitu ni fedha ambazo zisizopungua milioni 8 katika matibabu ya kisasa zaidi. Lakini ndio maana hata kipimo tu ni 400,000. Sasa imagine kipimo ni 400,000, je, matibabu? Je, tunapaswa kujiuliza sisi wa Tanzania na yeyote atakayetazama video yangu, utashindwa kulipia 473,813.05 kupata kipimo ambacho kinaweza kikaokoa uhai wako? Mbona mtu akipoteza maisha watu wanatumia magharama mengi kuendesha msiba huo, wakati ulikuwa na uwezo wa kupata kipimo cha colposcopy ambacho kinatumika kuangalia seli zilizo kwenye ngozi inayozunguka shingo la uzazi. Kama kuna maambukizi, unawahi unapata matibabu yako. Ukiwahi kupata matibabu yako unapona haraka, ukipona haraka maisha mengine yanaendelea. Ndio maana matibabu, na ninanukuu Waziri Ummy Mwalimu alikwishawahi kusema kwamba matibabu ya saratani la shingo la uzazi yanagharimu si chini ya milioni 8, matibabu ya kisasa zaidi. Sasa kuna umuhimu zaidi, ukitaka kujua afya yako, linganisha kutoa milioni 8 kupata matibabu kwa uhai wako na kuto kutoa milioni 8 ukapoteza uhai wako. Kwa unaweka mzani, uhai milioni 8, je, uende na vyovyote au uiache milioni 8 ulost uhai, au uende na vyovyote ugain uhai? Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasisitiza, ukiona una dalili hizi nilizozieleza hapa juu, fika kwenye kituo cha kutolea huduma upate kipimo cha colposcopy ili wabaini kama kuna cells zilizozunguka kwenye ile cervix yako zina vimelea vya saratani. Unawahi kupata matibabu. Ukiwahi kupata matibabu unaokoa maisha yako. Ndio maana nimesema gharama ya kipimo katika fedha ya Kiindian ni 14,500 Indian rupia, lakini katika dola ni sawasawa na dola 173.55, ambao kwa fedha ya Kikenya ni sawa kwa fedha ya Kitanzania, ambao wale wote ambao mtafuatilia video yangu katika sisi wa Tanzania, gharama ya kipimo hiki colposcopy ni fedha isiyopungua 473,813.05, ambao kwa Wakenya ambao mnafuatilia pia posti zangu, nina Wakenya wengi ambao mnafuatilia masomo yangu, gharama ya kipimo hiki kwenye nchi yenu ni fedha 22,389.54 Kenya shilling au 23,389.54 KES. Ndugu zangu, mimi ninahitimisha kwa kuwashukuru ninyi wote ambao mmefuatilia clips hii kutoka mwanzo hadi mwisho. Ninawaomba sana tuzingatie kufanya vipimo ili tuokoe kundi kubwa la wanawake ambao wanasumbuliwa na saratani la shingo la uzazi. Ndimi Dr. Fungilwa, niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Ninawaomba sana wanawake, mnavyoona dalili hizo nilizozitaja, ninaomba mfike kwenye vituo vya kutolea huduma zenu mpate matibabu ili muokoe uhai wenu, kwa sababu uhai wenu unategemewa na taifa, uhai wenu unategemewa na familia zenu, uhai wenu unakutegemea pia wewe ili uendeleze maisha yako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki mmoja mmoja ambaye atalike video hii, ambaye atashare na kupost pia kwenye magrupu mengine. Asanteni sana.